Sijakuambia.
Wah, wanaume wameanza kucomplain ati malesbian wanawakulia wasichana. Well, anyway, kukuwa lesbian si rahisi. Ukifinywa na mlango papo hivyo ndio umepostpone mechi. Yaani unapata nowadays mwanamke anapiga luku kuliko ya mwanaume. Kama ni sharpshooter ni expensive. Ukiona trouser ni baggy, mshipi amefunga vizuri mpaka vest ya wanaume. Na shida sasa unapatanga mwenye anakaa mwanaume, mwenye anataka kuwa mwanaume kwa hiyo ndoa. Ako na kifua kuliko ya mwanamke, yani amebeba mzinga. Alafu ma lesbian wenyewe ni mali safi, yani warembo.
You smoke
Watu wenye hata ndakana waenda wafanye lesbian kama mimi hapa tuko sura mbaya na tunakimbizana na wanaume. Alafu napata demu ni mrembo mrembo. Amebeba sura, yani Mungu alitenga siku ndiye akamuumba ndio yako kwa vidole.
Shut up.
Anyway, sasa pigana tu vidole, utafika kwa ndoa ndio utaona utamu ya miti. Alafu hapo ndio unaanza kucheat bwana yako. Una test hii miti unaona unaanza kutest miti kwa ndoa. Anyway, sasa hii familia yenu inangojea tu mwanaume, hata upigwe vidole ngapi, just remember mwenye utapeleka kwenyu ni mwanaume tu.
How many is your body count?
Five. Three baby mamas.
Hey, alafu
Ambare na wewe.
Epushe na kaswende, warara uniepushe na kaswende. Gonorrhea ni kaswende yenye imeomoka. Sasa hiyo ikikushika unajikuna mahali ujipata hapo. Nyash, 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 nyash everywhere.
Something must kill a man.
Something too must kill a woman.
Kama wewe nilishakuoa.
Sina shida.
Hakuna kuninia ama
Sasa mimi niko na mwili ya kujikuna. Wewe ndio usiletewe.
Sasa ndaletewa na nani hapa?
Inaweza kuwa tu friendly match moja hivi papo Obinna tuanze kujikuna ujipata hapo. Kama sasa hivi tunarukia hii tunajikuna tunarudi.
Hakuna friendly. Me I'm celibate. I've been celibate for the last one year.
Unajua unaniona kama matako yako.
Yes.
Mimi nangoja Ambare.
Tofauti yako tuna mende ni speed. Sisi na Diana tuko na nyota ya kushikilia ndoa.
Wacha ndio ni.
And thank God your wife here is a pure virgin. Yeah, we are fearful, prayerful ladies. Unajua mimi nakuombeanga hata kama na kuenda nje.
Kwanza speaking of Tumbili,
Yes.
mambo ilichemuka Kitale.
Nifundishe kunyamaza, isije nikakukosea Mungu.
Tuchome tusichome?
Choma, kazi yetu ni kuchoma.
Tumbili alikuja kubembelezana Kitale.
Tumbili, si niliwaambianga Tumbili anakula stock mkasema? Eh.
Hey, Mama County, kuja kidogo.
Niliwaambianga Tumbili, oh Tumbili.
Eh.
Tumbili saa hizi Tumbili ni tutatu.
Uliona Tumbili Kitale?
Nilimwona alikuja na viatu zingine pia hapo kubwa kubwa. Mimi nilienda backstage nikamwona nikasema, "Hey, amejifunga na kaa kama kina Fetty Wap." Nikasema ni sawa tu.
Migos.
Alikuwa anakaa Migos.
Unajua nini leta Tumbili Kitale?
Najua. Najua. Mpaka kwanza nikamwona nikasema Miss Tumbili.
Eh. Eh.
Akaniona nikasema mzee amekukujia.
Kenya. Kenya.
Amekuja na ile gari ya red.
Alimbu kuna gari ingine na kaanga colorless. Hiyo gari BM logo ni
BMW. Yes.
Ile inashindanga parking.
BMW. Eh, acha parking garage, kuna parking na garage.
Oh, hii no, hii inakuanga parking na garage kwake.
Eh? Mm.
Kama ana option ready karibika na anaingia kwa hiyo.
Ah, parking wanapaka hapa biashara Sulemani na Kasipul wanashindanga 24/7.
Tumbili alikuja kuokota mtu.
Alikuja.
Ah, kuokota ama kubembelezana?
Kusema sorry.
He, mimi sitasema lakini alikuwa karumia kina bibi akibembelezana.
Kama utaongeza salary atarudi.
Mi sipendangi umbea sasa mimi sitasema Tumbili alinyimwa.
Sasa nani alisema ni sasa nani amesema room?
Oh, nimekumbuka.
No, akuja kwa room yenyu.
Eh, no.
Akuja kwa room yenyu kubembelezana.
Ali.
Kabla ya show iendelee, nilikuwa nasikia Miss Tumbili ananiambia nisaidie kifunguo. Ndio nimekumbuka mbona kwenda kifunguo kuoga.
Ah.
Na mwambie unaoga sasa aje nataka kuingia set. Kumbe alijua mzee anakuja. Walinisumbua. Nilikuwa na kitonga. Nataka tu kifunguo kifunguo kifunguo. Na maana.
Eh.
Kunywa maji, peleka maisha pole pole. Eh, eh.
Sijali mimi.
Eh, eh. Alafu
Tumbili, we are sorry.
Haya, wacha tu avoid vitu zingine. Wacha hii part tu nataka msikie. Uko kwa room, ehe?
Yes.
Ukasikia kengele imepigwa, ehe?
Ile kitu kwenye tin tin.
Ehe.
Mkono ilikuja nikafikiri ni Obinna, nikataka kumhug.
Eh. Eh.
Na sasa nilikuwa nimevaa kana dress kingine seductive.
Eh.
Zinaitwa
Eh?
Seduce you.
seductive.
Eh.
Naomba tuendelee mnes. No.
Eh.
Ah, amefika.
Eh, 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 eh.
Mimi sipendi kunyamaza. Ehe, endelea ding ding.
Eh, eh, eh. Ah, mwenye tunamwangalia amepigwa.
Mimi sitaki maneno, I swear.
Ah, endelea tu. Si tumeanza maliza.
Siko hapa. Mimi siko hapa.
Ukasikia ding ding.
Eh, eh. Si hapa ndio unapan kamera huko. Unageuza hivi kamera.
Nilikuwa jaba. Nilikuwa jaba.
Hii si unageuza hii kamera Deno, geuza kamera hapo nyuma.
Hapana, huku kwa jaba ilikuwa.
Nilikuwa jaba na sikudai
Sasa wewe umenini?
Ndio maana ulikuwa unaitisha kifunguo uoge mapema.
kukatema.
Eh?
Nilikuwa jaba na sikukuwa nadai kukatema.
Ehe, mwenye story ameingia.
Waka
Ukafungua mkono.
So tulikuwa tunasema Manchester.
tun tun. Manchester United kushinda maybe washinde njaa ama washinde poa.
Eh. Eh.
Yes.
Ila red, ila highway.
Chelsea nayo ni kama walisaini timu kocha wa volleyball. Juu sasa wanaruka bila win.
Ehe.
Wanaruka kwa mti kama monkey, kama
Masculine.
Wana
tumbili. Mimi nimetranslate tu Kiswahili.
Munez, peleka nani atembee huko nje kidogo aone Omosh pale kwa parking, alafu ndio akam amefanya ile meeting nilikuwa na nini pale.
Eh, iko hapo.
Eh, kwa parking.
Kuna content inafaa ishutiwe hapo nje.
Moneso ne cooperate.
Eh, hapo kwa nini?
Usimshike hivyo.
Umshika vizuri huyo ni muone mwenzetu.
Nishike mkono Bwana.
Tuendelee, tuendelee, tuendelee. Tuendelee, ametolewa.
Nishike. Haya, we.
Acha kuimba. Ehe.
Mimi sasa hivi nimekuwa nimevaa kana dress kafupi.
Ding, ehe.
Juu nilijua baby ndiye atakuja abishe.
Eh. Eh.
Bila alibisha hivi.
Eh.
Tena nikaenda kufungua mlango na kana dress yangu fupi. Akitu bila kiniona hata akaona mapaja yangu rumekauka kama kuni. Kufungua hivi sio Obinna.
Eh.
Eh.
Alikuwa amevaa ile jacket nyingine kubwa.
Guess who?
Kwanza mwanaume ndiye alikuwa mbele.
Ya pikipiki.
Alikuwa anakaa ndudu man.
Ehe.
Na hiyo jacket yake kubwa.
Yes.
Alafu imefungwa hivi.
Eh.
Kufika ndani.
Eh.
Demu akakuja akakaa kwa bed. So unajua matu ulilala kwa bed ni karibu tatu kwa room moja.
Eh, naelewa.
Akakuja akakaa. Sasa unajua mimi sikuwa nataka wakae pamoja. Nikaita demu fulani akalala kwa kitanda kingine, kitanda ibaki ndio demu abaki hapa boya.
Boya aende huko peke yake.
Juu mimi singekaa hapo kuenjoy kwa ndoto.
Eh.
Nikakuja kwa hii kitanda nikasema wewe utalala na mimi hapa.
Wewe unaambia nani?
Dem.
Demule wetu.
Dem.
Colleague.
Oh, colleague.
Koligwa Stoko ya kimbili.
Ule aliniomba kifunguo oge. Eh, mwenye aliniomba kifunguo oge.
Nikasema tunalala na yeye ndio ni avoid wasipatane.
Bumper to bumper.
Bamba tu bamba. Sikulala, nilikaa macho nikaingia online. Niko tu za hapa lakini masoa alafu niko naangalia. Akakuja akamwambia mimi naenda Eldoret kulala. Akamwambia na hii baridi. Pia mimi na uchochezi yangu nikasema usiende na hii baridi.
Ukakosea.
Usiende na hii baridi. Kwa roho nasema enda tuchomeke wote. Akakaa kama 40 minutes hivi. Akaenda.
Tumbili alikaa kwa room yako 40 minutes.
Alisimama kwa mlango.
Anangoja.
Ilikuwa inamwasha.
Sasa Omosh. Omosh anasikia Tumbili akiomba.
Akiomba Mungu.
Tumbili akiomba akasema ati sasa umesema haiwezi, akamwambia haiwezi.
Akiomba Mungu ama.
Akamwambia tunaenda, akamwambia hapana, mimi naenda kulala huku na kina demo Facebook. Akamwambia hapana nini? Ndio sasa wakapanda upstairs walikuwa.
Oh. So unaona story na ada.
Ooh. Hey.
Unaanza from kuomba kifunguo ya kuoga, mstari pole pole.
Yes. Inaitwa kuosha vyombo vya habari.
Unaweza mrudisha sasa.
Kuosha vyombo vya habari.
Eh, unaweza mrudisha we are done.
Unaweza mleta sasa. Mlete sasa aendelee, tumwambie hata meeting hiyo haikuwa important huko.
Acha nimlete.
Asante. Haya. So mambo ilichemukia Tumbili.
Mambo ilichamuka.
Tumbili alienda kalala Eldoret. Kumbe ni wewe ulimkazia.
Si ndio? Yeah, pewa mimi nipewe tu kiendoto. Hakuna bwana. Guys, thank you so much for subscribing to my YouTube channel. Wewe kama uko hapa na hujasubscribe kwa my YouTube channel, unangoja nini? Hebu wa subscribe.